Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu wa kumuita MWAYOMBO, na hapa tunakwenda kupitishana kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya Young Africans kumtambulisha kiungo ambaye inasadikika na kaba mpaka kivuli, Moussa Balla Conte. Kaka MWAYOMBO, uko poa kabisa?
Mimi niko poa. Fresh. Karibu hapa, naona mmekuja mjengoni.
Au sio? Umebadilisha kofia bana. Mganga wako nini? Akwambia bana, badilisha kofia kwanza.
Hapana, sio mganga, bibi yangu.
Vipi wewe? Bana, tuanzie hapa. Muda si mrefu Young Africans wamefanya utambulisho wa Moussa Balla Conte, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na ile vuta ni kuvute. Mara Simba tunasikia ameongea na wakala wake, Yanga ameongea na timu, kukawa kuna hicho kigagaziko, watu wakawa waelewe, lakini wamefanikisha kumtambulisha. Kwanza dili lake lilikuwaje MWAYOMBO?
Alikuwa ni dili lenye ushindani. Unajua kocha wa Simba Fadlu Davids baada ya kumuona Balla Conte akawaambia bana viongozi wa timu, bwana huyu namhitaji msimu ujao kwenye timu yangu. Umeona? Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa ni try again ndio mtu wa kwanza kuanza kufanya mazungumzo na wakala wake. Yes. Akamtafuta wakala wake, bwana mimi nataka mchezaji wako ama mteja wako atue Msimbazi. Yes. Baada ya kuishia hivyo tu, Simba wakawa hawajarudi tena, wakawa wamekaa kimya, lakini Yanga walichokifanya ni kukaa mbele moja kwa moja Sfaxien. Ofa yao ikapokelewa. Kwa hiyo Simba walikuwa hawana ujanja wa kufanya biashara yoyote na Sfaxien. Kama unakumbuka issue iliyotokea Taifa, fujo zilizotokea Taifa, zile 100% zilichangia.
Nakumbuka watu waling'oa baadhi ya viti.
Yes, Simba walikuwa hawana uwezo wa kumpata huyo, hata wangefanya nini. Yes, vile viti vilivyong'olewa Taifa, zile fujo, Sfaxien kile kitu hawakuvutiwa nacho. Yani hata kama fujo walianzisha wao, lakini ile chuki ndio imechangia hii hata hii dili kuota mbawa. Na ndio maana Sfaxien wao kama wao waliamua mchezaji aende wapi. Ndio maana walimuuliza wakala wake. Yaani waliongea na wakala wake wakamwambia bana, mchezaji aseme anataka kwenda wapi. Akishindwa tunamchagulia wenyewe. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku timu imekuwa na nguvu kwa sababu wao ndio wanamiliki, alikuwa na mkataba nao, wamemuuza Yanga. Hakuna mtu anaweza kubishia kitu kama hicho. Nitakukumbusha kidogo miaka kama 2014 hivi 13 kama sikosei, Mo Salah ilibidi atue kwenye klabu ya Liverpool kipindi hicho akiwa FC Basel. Lakini Chelsea walienda kuongea na FC Basel moja kwa moja, wakaongeza mzigo kuliko Liverpool. Ofa Liverpool tunakumbuka walituma 11, wao wakatuma kama sio 13 14 hivi. Euro milioni 14 hivi. Wale wakaichukua ile, na walivyoichukua ile wakafunga mjadala huyu Chelsea. Lakini mchezaji kama mchezaji alikuwa anataka kwenda wapi?
Liverpool.
Yes. Lakini mwisho wa siku mambo Mo Salah akaenda Chelsea. Kwa hiyo kwenye football ni vitu vya kawaida sana. Yes.
Sasa tukizungumzia hapo kwenye swala la ugumu wa Simba kumpata Young Africans, wao sasa hivi ukisikiliza kwenye mitandao sana, kana kwamba inasemekana tajiri wao Mo Dewji hatoi pesa. Wewe umezungumzia kwenye issue ya vurugu ambazo zilitokea na ile ambao wanasema watu kwamba Mo Dewji ana mkono wake uko nyuma sana kwenye utoaji wa fedha. Pia kikosi cha Simba kina mzunguko kwenye kutoaji wa fedha mpaka mchezaji kumpata. Young Africans wana mkono mmoja, engineer GSM anampata mchezaji, na ile la Mo Dewji kutokutoa fedha lina ukweli ndani yake.
Mimi siamini kama Mo Dewji hatoi pesa, kwa sababu kama ukifuatilia vizuri usajili wa Mpanzu, Simba wametumia karibia milioni 600 na pointi. Sasa kama waliweza kutumia pesa hiyo kwa Mpanzu, iweje washindwe kutumia hiyo pesa kumsajili mchezaji mwingine? Leo ni Ateba, Simba alitoa kama milioni 500. Si Mo Dewji huyo alitoa hizo pesa?
Of course.
Simba kwenye kutoa pesa wanatoa pesa. Yes, yani mimi siamini kama Simba watoi pesa. Hayo ni maneno tu ya mtandaoni. Simba kwenye kusajili mchezaji kibunda wanatoa. Yes, isipokuwa Simba hawana mtu kama yule aliyekuwepo kipindi kile, yule mzee hayati Hans Poppe, unakumbuka?
Hans yes.
Alikuwa anaenda anakaa mbele mwenyewe, yani tajiri akishasema, yani akishajua bwana kuna dili 1 2 3 anaenda kuua mwenyewe.
Hataki kushirikisha watu, midomo inakuwa mingi, mwisho wa siku wengine wanavujisha.
Midomo mingi, yes. Hicho kitu cha kusema labda Simba kuna maongezi mengi, hicho naweza nikakubali. Kwa sababu Simba hata kuna wakala mmoja ameshawahi kuniambia Simba unaweza kaongea na fulani leo, kesho unaongea na fulani, fulani, fulani. Hata wakala wa Mpanzu ameshawahi kusema, tumeshawahi kufanya naye interview si mwaka jana Bongo FM nakumbuka, na Nicholas na nani na Oscar Nixon Kembo.
Yes.
Alituambia, alisema Simba mnaongea na huyu leo, kesho unaongea na huyu, kesho kutwa unaongea na yule. Wote wanamtaka mchezaji huyu mmoja.
Mmoja.
Akasema lakini Yanga anakuja mtu mmoja na ambaye ni nani? Engineer. Yes, hicho kitu hapo nitakubaliana na wewe, lakini yani kusema Mo hatoi pesa, hapana. Mo pesa anatoa. Mo pesa anakunjua fresh tu.
Na ni kweli kwamba Moussa Balla Conte ndio Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kuvunja kwenye swala la mchezaji kuwa ghali zaidi kwenye dirisha la usajili.
Yeah. Kwa zinazojulikana. Lakini pale Azam pale wameshatoa hadi bilioni 1 kusajili watu.
Azam.
Azam wameshatoa hadi dola 600,000. Yes. Wale wao unafikiri Blanco. Yaani kwa sababu walificha. Lakini mimi Azam na ushahidi niliona kabisa. Yani niliona kabisa hadi ile nani yao ya usajili wamelipa hivi na hivi. Walitoa kama dola 600,000. Dola 600,000 ni pesa nyingi sana, ni bilioni 1 na point, ila hao kuweka wazi. Wale kina Meza walitumia pesa nyingi, milioni 800 na point huku. Lakini kwa hizi sajili za kutrend trend ambazo zinajulikana, huu ni usajili gani? Ni zaidi ya milioni 600 wametoa nafikiri Yanga. Ni kama milioni 600 na point hivi. Yes. Yeah, lakini kwa sajili za kutangaza kusema bwana fulani amechukuliwa kwa pesa hii, kipindi kile Aziz sijui nani, hiyo nakubali. Lakini kwa sajili kubwa zaidi hapa Tanzania zipo. Azam huwa wanafanya sajili kubwa sana, Azam hawatangazi. Yaani kama Azam wangekuwa wanatangaza, wale wachezaji wao wana flop, watu wangekuwa wanatukana sana.
Tuzungumzie kwenye hili kwamba ni serious ama Moussa Balla Conte ni mrithi sahihi wa replacement kwa upande wa Khalid Aucho pale Jangwani.
Yes, 100% naamini kama tafiti ana sifa zinazofanana na Khalid Aucho. Unajua Khalid Aucho alikuwa anawavutia wengi. Wakati anakuja Tanzania hakucheza kama kiungo wa ulinzi kama unakumbuka.
Of course.
Alicheza kama central midfielder kipindi kile. Hapa chini alikuwa anasimama yani Kibangala, yeye anasimama juu pale.
Bangala Litombo.
Akawa na assist anafunga mabao. Ana assist anafunga mabao. Anaiunganisha timu vizuri sana, yani kutoka kwa kiungo wa ulinzi kuja eneo la katikati ya uwanja, yeye anasimama kama central midfielder. Alikuwa na link vizuri sana na washambuliaji wa juu wale. Yanga wakawa anapata mabao ya kutosha. Umeona? Lakini baada ya Bangala kuondoka, mwalimu akambadilishia majukumu, utarudi kwa kiungo wa ulinzi. Akashuka chini. Akawa anatimiza majukumu ya kiungo wa ulinzi pase. Bangala, ukizungumzia Aucho, alikuwa na usahihi mkubwa wa kupiga pasi ndefu. Yes, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuunganisha timu, ana uwezo mkubwa wa kuzuia. Kitu ambacho naamini kwenye pasi, usahihi wa pasi, huyu Aucho ni zaidi ya Conte kidogo. Conte hawezi kumfikia Aucho.
Kwenye swala la basi.
Yes, lakini staili zao za uchezaji zinafanana.
Kwenye swala la energy ile ya kukaba.
Conte yuko vizuri sana na anakimbia eneo kubwa kuliko Aucho.
Ana kasi pia.
Yes, anakimbia eneo kubwa kuliko Aucho na ni ball carrier, ana uwezo wa kuchukua mpira ile eneo la katikati ya uwanja, akatambuka kwenda kushambulia.
Na mwenyewe anaweza kuondoka na mali.
Yes, hicho kitu Aucho alikuwa hafanyi sana. Aucho ni mzuri wa anakugusia pap pap.
Ana jicho la mbali kwamba anajua huyu
Yani licha ya hivyo akikugusia wewe, anataka mpase mrudishie, anakugusia mrudishie, atatembea na mpira.
anatafuta mwingine.
Lakini huyu ana uwezo wa kuchukua mpira kutoka eneo la katikati ya uwanja akaendesha timu kwenda kushambulia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanafanana na wote faida. Unaona, Aucho alikuwa anacheza kama central midfielder, defensive midfielder. Anasimama fresh, kiungo wa ulinzi, kiungo mshambuliaji, anautwanga. Na Balla Conte ni hivyo hivyo, kiungo wa ulinzi, kiungo wa ushambuliaji anautwanga. Lakini huyu faida yake nyingine, hata mlinzi wakati anatwanga.
Ukizungumzia kwenye swala la ugumu wa Yusuf Kagoma, watu wengi walikuwa wanasema hata kama Simba wanamtaka Balla Conte, lakini tayari wana mchezaji ambaye anafanana na staili za uchezaji wao. Ni kweli kwamba Balla Conte na Kagoma labda wangeenda wangekuwa wanakwenda ni watu yani ni mtu mmoja at the same kwenye same number.
Hapana, hapana. Simba walikuwa wanahitaji kiungo wa aina hii. Na mpaka sasa hizi Simba wanahitaji kiungo wa aina hii.
Kwani Kagoma yeye
Yaani unajua kuna mechi kama uliangalia ile mechi ya finali ya kombe la shirikisho Afrika utakuwa umepata jibu. Simba walikuwa wanahitaji kiungo kama huyu, alafu wanahitaji kiungo mwingine mwenye tabia ya ngoma. Yaani kuna mechi ngumu unatakiwa unamweka Kagoma, unamweka mtu kama Conte, unamweka mtu kama Ngoma. Mtu kama Ngoma kwa sababu ni mzuri kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi, atakuwa anacheza karibu na goli, sawa? Lakini huyu mwingine Kagoma kazi yake inakuwa ni moja tu, kuzuia, yani kuharibu ile mipango ya wapinzani. Unaona? Yaani kazi yake ni kutibua. Huyu amefanya nini, anaingia uvunguni, anacheza mpira. Huyu amefanya nini, anaingia uvunguni, anacheza mpira na kusafisha. Wakati huyu mmoja anatuliza timu, namaanisha huyu Conte sasa kazi yake inakuwa ni kuifanya timu itulie na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo unakuwa na faida kiungo, yani kiungo chako kinakuwa strong sana, kwa sababu Ngoma atakuwa na faida timu ikipoteza mpira, ukija Kagoma ana faida, Conte ana faida. Kwa hiyo Simba anahitaji kiungo kama huyu. Kwenye kikosi cha Simba hawana kiungo wa staili hii. Wanahitaji, ni lazima wapate kiungo kama huyu. Yaani kuna mechi ngumu zile, unakutana na timu zimechafuka katikati, lazima upate kiungo kama huyu atakusaidia.
ukimchukua Moussa Balla Conte, Mudathir Yahya, Khalid Aucho, au unaweza kuwapanga kwenye game moja?
Yeah, unawatumia wote. Kwa sababu kama saizi labda una mabana Aucho, wewe usikimbie eneo kubwa. Wewe simama kama kiungo, no, kiungo kama kiungo wa ulinzi vile vile anavyokaa kawaida.
Juu wewe utalinda na chini anapokaa kawaida.
Balla Conte anacheza juu yake, Mudathir anacheza juu yake tena.
Namba 10.
Yes, anacheza kama namba 10. Anacheza karibu na goli. Nakumbuka kipindi kile Yanga ya Gamondi alikuwa anacheza, yeye alikuwa anafunga, alikuwa anacheza eneo lile.
Alikuwa anafunga funga pale.
Kwa unaweza kumtumia huyu, kazi yake Aucho ni kuchafua tu pale kati, ananyang'anya mipira, anaanzisha mashambulizi. Conte anakuwa Bolkelia, anaipandisha timu, wakati huyu mwingine Mudathir atakuwa anacheza karibu na box la mpinzani, wakifanya makosa na ua. Timu ikizidiwa, wote watatu wanakusaidia kuzuia. Ina maana timu yako inakuwa strong katikati ya uwanja. Hakuna mtu yeyote anaweza kukusumbua, kwa sababu wachezaji wote watatu ni viungo wakati, ni center, yani wote ni viungo wakati, lakini wote wana uwezo wa kushambulia, wana uwezo wa kuzuia. Timu yako inakuwa solid sana eneo la katikati ya uwanja. Kwa hiyo wote ni wachezaji ambao unaweza kuwatumia. Hata yule Duke Abuya labda Aucho, huyu Conte, wote unaweza kuwatumia wakakupa faida kubwa sana kwenye timu yako.
Sasa Young Africans wana Duke Abuya, wana Balla Conte sasa hivi. Utofauti wao ni upi? Maana nikitizama pia baadhi ya klipu zake Balla Conte naona kuna uduke ndani yake, ni kiungo ambaye anavuja jasho muda wote. The same kwa Duke Abuya vile vile.
Utofauti upo kwa sababu unajua Duke Abuya hachezi kama central midfielder tu. Anacheza winga, ina maana ana ile tabia ya kiungo mshambuliaji, ana tabia ya kiungo wa kati. Kwa hiyo utofauti upo. Huyu anakuofa ukubwa kwenye kuzuia. Yaani leo hii Aucho hayupo Yanga, wanaenda kucheza mechi kubwa. Umeona? Hafu hawana mtu mwenye DNA ya Aucho, inamaanisha kama Balla Conte, ni lazima wa struggle hata kama watapanga viungo wengi eneo la katikati ya uwanja. Kwa sababu faida ya Conte atakuwa anaisaidia zaidi timu kulinda. Na ndio maana akikabidhiwa majukumu ya namba 6 ile pasi, yani wanacheza katika lile eneo la kulinda, unamuona anatengeneza pembe tatu na walinzi, anaangalia kushoto anatengeneza pembe tatu, anaangalia kulia anatengeneza pembe tatu, ili kuilinda timu yake iweze kuwa katika mlolongo mzuri. Kwa hiyo faida kubwa ukiwa na Balla Conte uwanjani, alafu sasa ndio uje umuongezee mtu kama Duke Abuya. Yes, lakini kusema Abuya acheze mwenyewe tu bila Balla Conte bado hawezi kukuofa vile vitu ambavyo ama usahihi wa matendo ambao anao Balla Conte huwezi kuupata kwa Duke Abuya, hasa kwenye kuzuia. Naam.
Shukrani sana.
Poa poa kaka.